Mwijaku anasema niliambiwa na mama kabla mwaka huu 2024 haujapinduka basi Harmonize na Diamond wameshapatana. Nikamhakikishia mama kwamba ni lazima watapatana, na ndio maana siku alivyokuwa ameitwa Ikulu Harmonize wakati anasalimia meza kuu akasalimia wote, nikamwambia unavyosalimia wote hakikisha unamsalimia na kakako wa zamani, ninyi hamna ugomvi, ni familia, na ndio maana unakuta saizi mambo yameenda sawa. Haya ni maneno ambayo amezungumza Mwijaku baada ya Harmonize na Diamond Platnumz kuonesha kupatana na bifu lake kuisha. Lakini Harmonize wakati ipo Kilimanjaro kwenye performance moja aliweza kunyosha maelezo kwamba yeye kwa sasa hataki bifu na mtu, na hivyo kudai kwamba ataenda na atampigia simu Diamond Platnumz ili aweze kuyamaliza, kwa kuwa bifu lake kwa sasa yeye hana mpango wa kuwa na bifu tena. Lakini baadaye Harmonize akakaa kimya, ndipo alipoitwa kwenye futari Ikulu, ndipo ambapo wawili hao walionekana kusalimiana kwa kupeana mikono, lakini wote wakionyesha tabasamu, huku wadau wengi wakitoa maoni yao kwamba kupatana kwao basi huenda mmoja kibiashara anaweza akapotea au mmoja akanufaika kibiashara kutokana na kupatana kwao. Lakini kwa upande wake Mwijaku anadai kwamba yeye ndio aliyepewa hiyo kazi na aliweza kuhakikisha kwamba kabla mwaka huu haujabadilika basi yeye atahakikisha Harmonize na Diamond Platnumz wamepatana, na wakishapatana basi kila kitu kitakaa sawa, kwa kuwa wengi walikuwa hawapendezwi na bifu lao, kwa kuwa Diamond ndiye ambaye aliweza kumsaidia Harmonize mpaka kufika hapa alipo, lakini baadaye zikatokea sintofahamu ambazo ziliwafanya wawili hao waweze kutofautiana na hatimaye Harmonize kuweza kuondoka kwenye record label ya Diamond Platnumz WCB Wasafi na kwenda kuanzisha record label yake ambayo inajulikana kama Konde Gang Worldwide. Kwenye lebo yake hiyo kukawa na wasanii wengi, japo wengi sasa wameshaondoka na kubakia wawili, yani Harmonize pamoja na Ibra. Lakini kwa upande wake Diamond Platnumz yeye akaendelea kuwa na wasanii wale wale hadi hapo alipokuja kusajili msanii mwingine wa mwisho ambaye ni D-Voice. Lakini kwa sasa wawili hao wanaonyesha kabisa kuonyesha kwamba hawana tofauti tena, kwa kuwa walionyesha tabasamu la kuwa kwamba hawakuwa na shida, huku Harmonize akiahidi kwamba atampigia simu Diamond Platnumz na kumwambia kwamba anaomba apokee hiyo simu yake kwa kuwa yeye kwa sasa anatafuta tu amani. Hii ilikuja baada ya Harmonize kuweza kupatana na Alikiba, lakini pia kuonesha kupatana na Rayvanny ambao walikuwa hawapatani kabisa, hadi kuna kipindi ilifikia Harmonize kupelekana na Rayvanny hadi polisi, kitendo ambacho wengi walitafsiri kwamba sio kizuri na kutupiana maneno. Lakini kwa sasa Harmonize na Diamond wako sawa, huku Mwijaku ndio anahusishwa kuwapatanisha.